Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, leo ni siku nyingine tena na hii kamera mwandishi, na kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulika kunako viunga vya Young Africans, sababu hapa inakutana mtu mzima kuitwa Clement Mzize. Amefanya nini ama kuna kitu gani ambacho kimemkumba mtu mzima kuitwa Clement Mzize? Hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa kimichezo. Na bila kupoteza muda ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Young Africans huyu si mwingine ni Clement Mzize amesema hatakata tamaa na kuendelea kujituma zaidi mazoezini na kufanya vizuri uwanjani ili kushawishi ama kumshawishi kocha Miguel Gamondi kumwamini na kuendelea kumpa nafasi ndani ya kikosi cha timu hiyo. Lakini kauli hiyo ni baada ya ujio wa mshambuliaji mpya wa timu hiyo Joseph Guede ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Hafiz Konkoni aliyetemwa usajili wa dirisha dogo. Sasa Mzize amepandishwa kutoka kikosi cha timu ya vijana na sasa yuko kikosi cha timu kubwa akiungana na kinara wa mabao ndani ya kikosi hicho Kennedy Musonda ambao walitegemewa kurithi nafasi ya Fiston Kalala Mayele anayetumikia klabu ya Pyramid. Lakini Clement Mzize amesema anatambua ushindani uliopo ndani ya timu hiyo. Katika safu ya ushambuliaji anapambana na kujituma mazoezini na kufanya vizuri katika mechi kila anapopewa nafasi ili kuendelea kupata namba. Lakini hakuishia hapo, ameendelea kusema kwamba haitakuwa na kazi kubwa kwa sababu tayari kocha Gamondi ameshamuona na kazi kubwa anayoifanya ni kuendelea kujituma zaidi, kufanya vizuri iwe katika mazoezi au mechi. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho amekisema yeye mwenyewe Clement Mzize, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba ni kweli katika nafasi ninayocheza kuna mtu ambaye amekuja kuleta ushindani, ila kumbuka nyuma alikuwa Mayele, lakini nilifanikiwa kucheza. Suala la kupata nafasi nina imani bado nitapata kwa sababu nitajituma na kufanya yale maelekezo ya benchi la ufundi ili kupata nafasi ya kucheza. Amesema hayo Clement Mzize. Mwisho kunukuu. Sasa ameongeza kuwa watapambana kufanya vizuri kwenye mechi zao kwa kuwa wapo tayari kupata furaha mashabiki ama kuwapa furaha mashabiki na wao kutimiza malengo yao. Nikimnukuu tena anasema kwamba bado kuna nafasi ya kufanya vizuri na tunaamini kwamba ligi itakaporejea tutaendelea kuwapa furaha mashabiki, lakini maandalizi ambayo tunayafanya yanatupa imani ya kuwa imara kwenye mechi zijazo na tunaamini itakuwa hivyo, mashabiki wazidi kuwa pamoja nasi. Amesema hayo Clement Mzize ambaye anachezea katika klabu ya Young Africans huku kocha wake mkuu akiwa ni Miguel Gamondi ambaye ndiye anakinoa kikosi hicho kwa sasa akichukua mikoba ya Nasreddine Nabi. Hii ni kamera mwandishi na langu jina ni Alex Mavindi, nikaweza kuletea taarifa hiyo kwa karibu kabisa ili kuweza kufahamisha kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu mzima wa kimichezo. Sasa ili usiwe unapitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza yale maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika, kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Na kitu ambacho ukifahamu ni kwamba hapa ndo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani. Kama unavyojua taarifa za ndani huwezi kuzipata kirahisi rahisi, lakini kupitia kamera mwandishi tunakwenda kumulikia na kukuletea kila taarifa yenye ukweli na uhakika, yani iliyopimwa na kupimika. Sasa ili usiwe unakosa taarifa zetu, bonyeza hayo maneno ili kila taarifa ambayo tunaiweka wewe uweze kuwa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera mwandishi. Tukutane muda na wakati mwingine. Asante na kwaheri.